Za uchaguzi mdogo wa ubunge katika eneo la OLKALOU zimeingia katika hatua za mwisho huku hali ya taharuki ikishuhudiwa baada ya kuzuka kwa vurugu kati ya wafuasi wa vyama hasimu vya kisiasa.
Pia wenye wanasambaza makaratasi hapa ya kwamba sisi hatutaki fujo OLKALOU. Hapa ni nyumbani na hapa tunataka amani. Unaelewana? Na sisi tumeishi hapa na tujawahi pigana kwa sababu ya uchaguzi.
Wamechokoza sisi, wamechoma banners za Muchina, wamepiga watu wetu, wameanza kuweka makaratasi sasa ya vitisho kwamba ati wale watu watupigia Muchina ati wako hatarini.
Vurugu hizo ziliripotiwa wakati viongozi vya vyama vya UDA na DCP walipokuwa wakifanya shughuli zao za kampeni, huku kila upande ukituhumu wenzake kwa kuchochea fujo na kukiuka sheria za uchaguzi. Baadhi ya viongozi wa kisiasa walidai kuwa wafuasi wao walishambuliwa huku wengine wakikamatwa na maafisa wa usalama.
Postpone because they are already aware who have been doing this and what he has been doing. He has broken the election code of conduct and they know the consequences which they gave to us.
The IEBC must issue a statement barring the UDA candidate from this election. We cannot continue like this. Election cannot be out of bribery. Election cannot just be done out of the constitutional framework.
Polisi waliimarisha ulinzi katika maeneo mbalimbali ya OLKALOU ili kuzuia machafuzi zaidi na kuhakikisha kampeni zinakamilika kwa amani kabla ya siku ya uchaguzi. Wakati huo huo, Tume Huru ya Uchaguzi wa Mipaka IEBC imehakikishia wapiga kura kuwa maandalizi yote yamekamilika na uchaguzi utafanyika kwa njia huru, haki na salama.
The only problem we have is when you find a leader standing and assert to the assertion that he is almost sure he is the one who is going to win. The elections has not been held. Calling others and sending leaflets that if you are not going to win, then there is war. That is not elections.
Mamlaka imeendelea kuimarisha usalama huku ikitoa wito kwa wakazi wa OLKALOU ili kudumisha amani wakati wa uchaguzi wao mdogo wa ubunge. Nikiripotia runinga ya TAS Thika, langu jina ni Mercy Achieng.